Yanga oye! Daima mbele. Asante sana. Nakushukuru kakangu Albinus, mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye pia ndo mwenyeji wetu hapa Dodoma. Assistant coach Cedric Kaze, lakini mkurugenzi wa Kilinet Mr. Mohamed.
Niko tayari.
Nina jambo moja dogo la kusema.
Ah, zunguka upande wa pili, zunguka upande wa pili wa malori huu, utaona kuna tenti
Kwanza naomba niwapongeze wanachama wa Young Africans hapa Dodoma.
upande wa pili wa malori.
Pongezi hizi zinakuja kwa kazi nzuri ambayo wanachama wa Yanga wamekuwa wakifanya hapa Dodoma, na niseme katika sehemu ambayo imekuwa na mwamko mkubwa, na kama alivyosema kakaangu Mohamed hapa, tawi la Yanga makao makuu Dodoma ndio linaongoza kwenye matawi yote ya Tanzania, na mfumo huu wa usajili unakwenda kuweka figures zikiwa sahihi. Tunajua kabisa tawi hili na wanachama wangapi, na tunaweza kwenda kwenye details kujua wanachama ni kina nani na taarifa zao zikoje, nani amelipa, nani hajalipa, si ndivyo? Kwa hiyo hakuna yale mambo ya kusema sijui tawi hili lina wanachama wengi wakati kwenye mfumo halionyeshi hivyo. Tunakwenda kwenye mfumo ambao kila kitu kitakuwa very open and transparent, si ndivyo? Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, mfumo wetu huo wa wanachama unakwenda kufungua milango ya ukubwa wa klabu yetu. Hauwezi kusema wewe ni klabu kubwa kama huna wanachama, si ndivyo jamani? Na wanachama unawaona vipi? Sio kwenye hesabu za hekaya za Alinacha. Watu wanatakiwa waone wanachama hao kwa kulipa ada zao na wanachama kuwa active kwenye klabu. Kwa hiyo Yanga inakwenda kuwa klabu ya kwanza, na hivi tunavyozungumza kwa haraka haraka nafikiri tumefika watu elfu ngapi hapa? 31,500. Hao ni wanachama hai. Hakuna club katika ukanda huu wa Afrika Mashariki iliyofika idadi ya watu 35,000 wanachama hai. Tujipigia makofi wanangu. Lakini najua mfumo huu kidogo una ugumu, na ndio msingi wenyewe wa kusema wanachama wawe ni sehemu ya ownership ya club. Kumiliki jambo sio jambo dogo, si ndivyo? Wanachama hao ndio wanaomiliki 51% ya klabu yetu. Kwa hiyo hawezi kuwa wanapatikana kirahisi rahisi. Lakini tunakwenda kufungua mfumo rahisi zaidi, mfumo wa mashabiki ambao wao hawatakuwa na hustle kwenye kupata ushabiki wao, si ndivyo jamani? Tunakwenda kufungua mifumo mitatu itakayowasajili washabiki. Mfumo wa kwanza ni kwa kutumia website. Mtu mwenye kompyuta yake yuko Uingereza, yuko Marekani, yuko Tanzania, ataijaza ile form ambayo tumekuwa tukizijaza kwenye makaratasi, sawa? Akishamaliza itakwenda kwenye mfumo wa malipo, atalipia ada ya ushabiki ambayo ni shilingi 1,000 kwa mwezi, jumlisha kadi shilingi 5,000, atalipia shilingi 17,000. Sawa jamani? Atakuwa mshabiki na yeye atapata kadi yake. Haitakuwa ni ya wanachama, itakuwa ni kadi ya ushabiki. Sawa? Lakini njia ya pili ambayo tunakwenda kuifungua ni njia ya kutumia smartphones. Watu wote nafikiri sasa hivi wengi kati yetu tunazo hizi smartphones, si ndivyo? Kwa hiyo kuna application utakuwa umeidownload itakayokupa nafasi ya kujaza taarifa zako, na ukizijaza itakupeleka kwenye mfumo wa malipo, utalipia na wewe tutakurecognize kama mshabiki. Hiyo ni njia ngapi? Njia ya tatu ni sisi ambao hatuna smartphones, tuna simu za vitochi almaarufu, si ndivyo? Na yenyewe pia kwa kutumia hizi simu zetu za vitochi tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kujisajili. Tutaweza kupiga tunaita USSD, si ndivyo? Wote tunatumia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Na yenyewe itakuwa ni star 140 star 40 reli. Ukipiga na kuletea mfumo ule, itakupa menu ambayo itakuhitaji uweke taarifa zako. Ukishaweka itakupeleka kwenye mfumo wa malipo, utalipia. Wako watu ambao wanalalamika kwamba mfumo huu wa kidijitali, lakini kwa nini lazima tutafute tawi tukajaze karatasi? Kwa sababu hatuhitaji mamluki kwenye timu yetu. Ndio maana mfumo wa wanachama tunaudhibiti. Mtu tu asije akawa yuko huko anaweza kujaza fomu akawa mwanachama. Na ukiwa mwanachama maana yake una nafasi ya kufanya maamuzi kwenye club, si ndivyo? Kwa sababu hiyo ndio maana tuna control. Hiyo ni control mechanism ya kuhakikisha hatuwezi kupata mamluki kwetu. Sawa? Ndio maana tunataka mtu apite kwenye tawi, viongozi wa tawi wamthibitishe kama huyu kweli ni mwenzetu. Sawa? Lakini kwa mfumo wa mashabiki ambao wao hawana haki ya kuchagua wala kuchaguliwa, wao ni sisi tunachokihitaji ni wao kuwa sehemu ya klabu yetu. Wote hapa sisi ni wanachama, ni wapenzi wa vilabu ambavyo Vinashiriki ligi kuu ya Uingereza, si ndivyo? Mimi ni Liverpool, kuna mwingine Chelsea, Arsenal, Manchester. Lakini nani kati yetu anashiriki kwenye uongozi wa hivyo vilabu? Lakini wote tunataka timu zifanye vizuri, si ndio? Kwa hiyo na sisi tunafungua milango ya ushabiki. Mashabiki watakuwa na nafasi ya kuisupport timu yao ifanye vizuri, lakini hawana voting right. Hiyo ndio tofauti kati ya mwanachama na nani? Na mshabiki. Voting right. Mwanachama wewe unayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Mshabiki ana haki ya kuitakia mema klabu yake. Kwa hiyo tutakwenda kufungua huo mfumo, kila mtu atajisajili mahali popote alipo. Ukitaka kuwa mwanachama, pita kwenye mfumo wa tawi. Ukitaka kuwa mshabiki, pita kwenye either website au application au USSD. Na hiyo tumecover aspect zote. Sawa jamani? Kwa mtu anaweza akajiuliza, hii Yanga inasema kidijitali. Digital gani hiyo wakati tunajaza makaratasi? Sasa hapo ndo inapokuja role ya Kilinet. Kilinet wao wakishapokea taarifa hizi wanazitransform kwenda kwenye mfumo wa digital. Kwa hiyo hii form ipo tena kwenye kompyuta. Hawa vijana mnaona hapa wanajaza hizo taarifa zenu. Zikijazwa hizo taarifa, tuna confirm kama huyu mwanachama amelipa. Wana mifumo ya kisasa, kwa sababu hapa tunaweka ule uthibitisho wa malipo. Ikipatikana ile, tunathibitisha kwamba huyu mwanachama huyu amelipa. Tunachukua hizi taarifa zinapelekwa kampuni ya pili ambayo Yanga imeingia nayo makubaliano, nayo ni Ncard. Ncard jukumu lao ni kuprint kadi. Kwa hiyo Kilinet wanakusanya taarifa kupitia kwa matawi, taarifa zile zikishakuwa verified zinapelekwa sasa kwenye Ncard kwa ajili ya kuprint kadi. Sawa jamani? Sasa kuna confusion inatokea hapo. Kuna lawama zinakuja. Kilinet hawafanyi vizuri, Kilinet hawatupi kadi, Kilinet wanachelewa kutupa kadi. Leo nataka nithibitishe mbele yenu, jukumu la kutoa kadi sio jukumu la Kilinet. Kwanza tuwapigie makofi Kilinet kwa kazi kubwa wanayofanya. Taarifa zote za wanachama zinapokelewa na Kilinet na zinakuwa process na Kilinet. Ucheleweshwaji wa kadi ilikuwa sio fault yao, ni fault ya Ncard ambaye ni contractor mwingine Yanga imeingia naye makubaliano kwa ajili ya kuprint kadi. Sawa jamani? Najua tulikuwa tuna malalamiko mengi, kadi zinachelewa na shutuma moja kwa moja zinakwenda kwa nani? Lakini nataka niwahakikishie sio responsibility yao kuprint kadi. Sawa jamani? Jukumu lilikuwa ni la Ncard, na Ncard walikuwa na changamoto zao, sasa wameshazitengemaa. Sasa hivi tumepokea kadi zisizopungua 12,000 zitasambaa kwenye matawi yote nchi nzima, na taarifa nyingine ambazo Kilinet wamesha share na Ncard za wanachama wengine zaidi ya 15,000 zitakuwa process, tutapata kadi. Kwa hiyo kama kadi yako haiko hapa, tegemea sasa hivi Ncard wameshatengeneza mashine zao, tutapata kadi immediate. Sawa jamani? Hii ni swala la kuchelewesha kadi lisiturudishe nyuma sisi mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Support yetu kwenye hii club inahitajika sana regardless ya kadi. Sawa jamani? Isiwe tu sababu ya kwamba kadi zinachelewa ndio maana silipii wanachama. Tuendelee kuhimizana kama matawi yanavyofanya, tuweze kuwapata wanachama wetu, na hawa wanachama ndio wanaomiliki 51% ya klabu yetu, na hatuwezi kutransform club kama hatuna wanachama. Sawa jamani? Sisi wenyewe ndio wawekezaji. Sisi wenyewe ndio wawekezaji. Baadaye mwekezaji akitaka kuja kununua 49% atatukuta Yanga tuko mbali, thamani yetu haitakuwa sawa sawa na sasa hivi. Hebu tamani kibanda kama hiki, ukitaka kumwalika mwekezaji atapiga hesabu ya bomba na nini, lakini sisi wenyewe tukianza tutatengeneza floor hapa, tukimaliza tukajenga ukuta hapa kidogo, tukaweka ceiling hapa, hata kekuja thamani hata haitakuwa hii tena, si ndivyo jamani? Sisi ndo tunatakiwa tuijenge klabu yetu, na tukijenga klabu yetu vizuri, by the time wawekezaji wanakuja wanatukuta value yetu ishapanda, na wao wakija kuweka fedha itakuwa ni fedha yenye thamani kubwa kuliko ya sasa. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba wanachama wa Young Africans tuendelee kuhimizana kulipa ada za wanachama, tuendelee kuwa wanachama hai, tuendelee kuisupport klabu yetu. La mwisho nitawaambia, sisi bado tupo katika ujenzi wa klabu yetu. Head coach yuko hapa Nabi, Kaze yuko hapa. Sisi kama wadhamini tutaendelea kufanya makubwa tena kwa ajili ya msimu ujao. Huu ndio mwanzo. Tumeanza mwaka jana, tumesajili wachezaji wetu, tumejenga timu yetu. Tusisahau tulipotoka jamani, eh? Mnakumbuka mahali yetu mwaka juzi, eh? Kwa hiyo tusijisahau tukafikiria kwamba Yanga tuna progress kila mwaka. Mwaka juzi tulikuwa hali dhaifu, si ndivyo? Mwaka jana tumeimprove. Tumeingia finali FA Cup, tumeingia nafasi ya pili kwenye ligi. Mwaka huu mmeona, eh? Watu wanatukimbiza wakiwa wanatuona kwa mbali tunakata kona. Mara 11 Mara point 10 zimepungua, mara point 8, wanatuona kwa mbali. Ilishawahi kutokea hivi? Wao ndo wanatukimbiza sisi sasa hivi, sawa eh? Sasa hebu tegemeeni mwakani itakuwaje. Tukiendelea kushirikiana kwa pamoja, tutaijenga timu yetu, tutaongeza quality players, tutaongeza mipango mizuri kwa ajili ya timu yetu, tutakuwa mbali. Kadri muda unavyozidi kwenda mbele, mnaiona Yanga grafu yake, sisi mainjinia, grafu yake haipandi hivi kidogo kidogo, grafu yake inapanda hivi, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tunawashukuru sana wanachama, muendelee kuiunga mkono timu yenu, tuendelee kujiunga kwenye mfumo wa kidijitali, tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu na technical bench pamoja na timu nzima ya uongozi. Sawa jamani, tuendelee kushikamana. Tumebakiza point chache, tutakuwa mabingwa mwaka huu. Asanteni sana.